Nataka watengeneze hizo gari ifike hatua jeshi langu la wananchi mkikaa mle ndani, au magereza mkikaa mle ndani, au ndugu zangu polisi wakikaa mle ndani, sio tu wakae, nataka wakae kwenye kiti kizuri, wakae kukiwa na AC, wakae ndani na muongeze na kipengele cha kuweka sehemu za kuchaji simu zao, ili wakikaa waweze kuchaji simu zao, hakuna kulalamika kwamba sipatikani. We want the comfortable car ambayo itawafanya askari wangu wawe comfortable kufanya kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Na haya magari 9 kwa hesabu ya milioni 110 kwa kila gari, maana yake unaongelea bilioni 1. Ni fedha nyingi sana, fedha ambazo wamekubali wao kujitolea kwa gharama zao kuhakikisha kwamba nao wanatoa mchango wao chanya kwa kuungana na mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo mazuri.
Hizo ni juhudi zako binafsi, lakini zinaongozwa na utashi wako. Wewe sio mtu wa kwanza kukalia kile kiti pale, wamepita wengi, lakini kwa mara ya kwanza tunaona misaada hii inafanyika ambayo inalenga kutujengea uwezo ili tuweze kutimiza majukumu yetu ya kuhakikisha kwamba swala la ulinzi na usalama ndani ya kanda inakuwa ndio kipaumbele cha kwanza, ili ndoto za serikali ya awamu ya tano za kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ya viwanda na kuelekea 2025 kuwa na uchumi wa kati iwezekane.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Jeshi la Polisi tunakuchukulia we kama mdau mwerevu, na mdau mwerevu hawezi akajitolea kukufadhili au kukupa jambo fulani kama hana imani na utendaji wako wa kazi. Naamini kabisa kwa juhudi anazozifanya kamanda wa kanda maalum na timu yake, na wewe ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa umekubaliana naye kwamba anachofanya ni sahihi, yuko katika mstari ambaye ni sahihi, kwa hiyo anahitaji kuongezewa nguvu.
Viongozi wengi huwa wanakuwa na maono lakini hawawezi kuyatembea yale maono. Hii imekuwa ni tofauti kwa Mheshimiwa Paul Makonda. Anakuwa na maono lakini anayafuatilia yale maono. Kwa niaba ya mkuu wa majeshi, Mheshimiwa, ningependa kukushukuru sana na tunakuahidi hiki kinachofanyika leo basi kitakuwa na faida si kwa jeshi peke yake bali kwa umma wote wa wana Dar es Salaam.
Tunaamini kwamba hizi gari tunatumia kwenye muda wa siku 90 mpaka 120 kumaliza hizo kazi kuanzia mwanzo mwisho, kama mzee alivyoomba kwamba iwe na system charge, itakuwa na TV ndani, itakuwa na muziki, watu watasafiri bila shida yote.